Mimi ni mmoja ya wale watu Rais William Ruto wakati General OGOLA alikufa, Rais William Ruto alisema ripoti ya uchunguzi itatoka. Mpaka kuna habari zilifika zikasema penye ile ndege ilinunuliwa, ile helikopta, walikuwa tayari kukuja kufanya uchunguzi. Sababu hataki kuharibiwa jina ya kampuni yao, watu waache kununua ndege waseme ai, hii kampuni
Hii inaangusha angusha watu, hii mimi sitaki kuona.
Serikali ya Kenya ilikataa. Ikasema sisi wenyewe tunajiamini, tutapeana ushahidi na uchunguzi wa kutosha. Leo tangu OGOLA akufe mpaka leo hii serikali inangoja.
Kwa hivyo unaamini kuwa labda hivyo jinsi Gachagua anavyosema kuwa hawa watu ni kuuawa na uawa tu, hakuna ajali hapo.
Gachagua hata si yeye Gachagua alikuwa anasema ati Raila atamsafirisha aende permanent pia yeye. Kwa hivyo nataka nikwambie
Anasema ile deni ambayo wako nao ya Raila moja tu ni kumsafirisha.
yes,
Na hata jua atakapofika Bondo.
aende apumzike milele.
Na ni kweli nalienda akapumzika, amepumzika milele na milele sasa.
Alienda. So Gachagua hii mambo yote yenye wanasema alikuwa pale kwa meza ikipangwa. Yes. Ukitaka kushika mwizi unatumia mwizi mwenzake. Alikuwa pale kwa meza. Kwa hivyo unaona mimi nataka nikuambie mwandishi wa habari mpaka saa hii vitu zenye Gachagua anaongea huwa anaongea 65% huwa ni ukweli.
65 unamrudisha chini sana.
60
Maana anatoa ile, anatoanga zile precision.
mimi nimempatia okay, sawa, wacha nimpe 70%.
Hata 70 naona ikiwa chini. Manake ule jamaa ako accurate.
Yes.
Very accurate.
Yes.
Unajua nani ashaiguza speech ya rais kabla rais akaitoa?
Unajua ingine anaweza kuwa anafanya na emotion sababu sasa yuko kwa mafuta, so anajaribu ku
Lakini alipata aje? Ushaisikia mtu amesema kenye rais ataenda kusema kabla rais kuisema?
Sasa ndio hiyo sasa ndio nakwambia kuna vitu Gachagua akiongea anajua kitu anaongea, so watu wasimchukulie poa.
Okay. Kwa hivyo kama tulimwaminia kwa mambo ya speech, tumwaminie kwa mambo hii ya mauaji haya.
Yes. Yes, yes.
Okay.
Na kama wa prove wrong wajitokeze watupe ushahidi.
Iwapo Gachagua ataweza kusimama kura, naweza kuwa pale kwenye ballot, wewe utampigia kura?
Gachagua kusema yeye sasa peke yake.
Yeye asimame yeye na Ruto na Sifuna labda atakuwa PS mahali tu atamtafutia mahali, lakini Gachagua ndio flag bearer.
Yeye na Ruto.
Utampigia kura wewe?
Unajua hii Kenya kila mtu huwa anafanya kitu na interest. Na interest, ukisema uko na interest si kusema uko na ukabila. Mimi nataka kama sisi jamii ya Mulembe pia sisi tukue kwa table pale jikoni. Yaani pale penye chakula inapikiwa.
Okay.
Si moshi, sisi tu nini moshi. So if kama Gachagua atakuwa kwa ballot, hapo kidogo bado sija decide. Sababu
PATRICK WA NAIROBI mwenyewe nakwambia hakuna mwingine kama wewe.
hii side ingine unasikia Oparanya ndiye atakuwa deputy. So sasa itabidi niende tena penye Oparanya yako.
So iwapo tuko na Gachagua na Oparanya deputy, bado unapigia Gachagua? Ni mtu ambaye unaamini siasa zake ama unaamini tu zile exposure anatoa?
Si Gachagua, unajua, acha nikwambie kitu moja mwandishi wa habari. Nataka nikupe mfano rahisi. Wakati barabara inatengenezwa, si unaonanga mabuldoza zinakuja?
Ya kweli. Ikiisha.
Zinang'oa miti, inang'oa. Wakati ile barabara imewekwa lami, ushawahi ona bulldozer inapita kwa hiyo barabara?
In fact inawekwa juu ya trailer.
Sasa
Anaambiwa wewe sasa wewe kazi yako iliisha, utaharibu barabara wewe bana, sasa toka hapa.
wewe kazi yake imeisha, toka hapa.
Kwa hivyo unasema huu ni bulldozer. Wakati wake akishatoa toa hizi ni kaa imara sambamba.
Wacha ang'oe miti, ang'oe mawe. Yes, yes.
Sasa arudi nyumbani wa Munyoro atulie tu.
Arudi nyumbani. Gachagua mimi ningemuadvise. Nimekuambia tukianza hii kipindi sitaki kupiga siasa ya propaganda na ya ukabila.
Unataka kuwa mtu mkweli kabisa.
Gachagua acha aende akue wale wazee wakuwe sasa deep state, wale wa kupanga meza.
Yes.
Unajua serikali ni kubwa, wale maadvisor, good friend of State House. Yes. Gachagua acha aende huko. Lakini hapa kwa ballot asisimame. Na Gachagua akikuwa kwa ballot, kura ya opposition atakuwa ameikoroga.
Na labda yeye unajua kuna wakati mingi ni kama anataka akue kama Raila. Unajua Raila alikuwa mara mingi yeye si ati anataka kuwa rais sana, anataka tu aweze kupata ile control.
Yes.
Na kwa mara mingi alikuwa anapata ile control.
Yes, yes.
Sasa iwapo labda yeye hiyo ndio intention yake, aende pale kwa bado lakini ako na control.
Yes.
Maana yake anaweza destabilize the country.
Gachagua akiwa opposition, naona he can do better.
No, and not in government.
Akiwa opposition.
Akiwa opposition.
Kwa hivyo unasema hata mnapopata serikali hivi mnamkick out, utarudi kwenye opposition.
Wacha akuwe kwa opposition, sababu akiwa kwa serikali atakuja kutu. Sisi mara hii tumesema na tumekubaliana kwa kauli moja. Tumesema Edwin Sifuna, na sisi kama Waluhya tumesema Edwin Sifuna ndio nini? Ndio flag bearer wa opposition. Kama wanataka kutoa William Ruto kwa madaraka, Edwin Sifuna akuwe flag bearer. Na unaona hawa Waluhya wote, Waluhya wenye wanapinga Edwin Sifuna, unajua hao ni watu wa wapi? Wale ni Waganda Wagisu, si Waluhya. Mtu yoyote ako huku nje kuanzia leo,
Wale Wagisu ambao tulikuwa tunaambiwa tukiwa wadogo kuwa wanakula nyama za wanadamu.
Ndio hao.
Na bado wanakula ama wali change diet?
So, ukisikia tu Bado wanakula.
Kwa hivyo wangekuja kwa hii protest ya Gen Z wangerarua zile nyama zilikuwa nyingi.
Wangerarua zile nyama vibaya sana. Na saa hii ukisikia tu mtu huko nje anajiita yeye ni Mluhya na anakwambia yeye si Sifuna, huyo mtu Museveni.
Ni Mgisu.
Nafaa rudi Uganda, si Mluhya.
Oh, Waluhya wote tayari wamesha consolidate wako.
Waluhya wote ni wa Sifuna. Sisi sasa ndio Waluhya original. Tumesema Sifuna. Wakina Musikari, si mmesikia Musikari na wakina Musikari Kombo wote wamesema Sifuna.
Oh, mpaka Luhya elders wote washaamua. Ule ameblock nje sasa.
Those are pure original Luhyas. Lakini sasa hao wengine wenye wanasikia wanapinga Sifuna, hao ni watu wa Uganda.